Nilifika pale Nyamwaga, nilichokiona mpaka machozi yalinidondoka mimi mwenyewe, kuona mama mzazi amemwacha mtoto wa wiki 2 amewekwa ndani, eti kisa naye pia anaambiwa kwamba alikuwa anarusha mishale. Kichaa anayezuzura mtaani naye pia anakamatwa kwamba naye pia alikuwa ameenda kurusha mishale. Mzee mwenye makamo miaka 80 amekamatwa kwamba naye pia alikuwa anarusha mishale. Nilisikitika sana. Kwa kama chama na kwa sababu mwenyekiti alikuwa ameniagiza nikimbie na tatizo liko wapi, tulihakikisha kwamba wale watu waliopata yale maanga tunawasafirisha mpaka hapa Nyanungu, na hicho ndicho tulichokifanya kwa siku hiyo. Sasa leo tumekuja hapa kamati ya siasa na tumekuja na mwenyekiti wa CCM wa wilaya. Wakati akinituma mimi kuja hapa, yeye alibaki Dar es Salaam anashughulikia tatizo hili na ameingia ofisi zote kuhakikisha kwamba hili swala linapata ufumbuzi. Chama ndicho kinachosimamia serikali, sio serikali ikisimamia chama. Na nyie wananchi ndio mnaojua uchungu wa kupiga kura na sio mtu mwingine. Mnapopiga kura kuchagua viongozi, mnachagua viongozi ili leo waje wateteni nyie, sio kuja kunyanyasa. Kama ni swala kuzungumza, unatumia busara kuja kukusanyisha wananchi hivi, mnazungumza nao kwamba jamani, kuna moja mbili tatu, tuzungumze. Sio kuja kwanza kutumia nguvu na kuleta polisi hapa kuja kupiga watu bila sababu. Sisi kama chama hatuko nao, na tutahakikisha mnapata haki yenu, kwa sababu rais wetu ni rais wa wanyonge na nyie ni wanyonge. Na leo hii hapa huwezi ukalinganisha mnyama na binadamu. Hata mkiama kutoka hapa mpaka Tarime, wanyama wakitoka kule bado watafika Tarime. Kwa hiyo ifike sehemu kila mmoja aheshimu maamuzi ya mwingine. Tumekuja hapa kama chama, tuko pamoja na ninyi na tutahakikisha haki inafanyeje, inapatikana. Na hakuna mtu atakayehama sehemu yake kwa sababu hiyo sehemu ni ya kwenu. Mmeanza kuishi maeneo haya kuanzia mwaka 1950 na kitu mpaka leo, walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Kinachohitajika kama wanaona kwamba kuna umuhimu wa kupanua mipaka, wangekuja washauriane na wananchi kwamba jamani, tunahitaji tufanye moja mbili tatu, mzungumze kwa upendo kama Watanzania, lakini sio kuishi kama watu wanaotoka Somalia. Hiyo biashara ipo. Na mimi nawashukuru sana nyinyi ni waaminifu. Laiti ingekuwa ni mimi ndio niko hapa siku hiyo, kama mwenyekiti wa vijana anasema, wangekubali.
Na hata kama wataweka beacon ambazo hawashirikishi viongozi wa vijiji, hawashirikishi wananchi, hizo hatuwezi kuzitambua tena.
Twende sasa hivi.
Nyanungu siendi mkuu.
Ah, huwezi kusema na mimi ndio nakwambia tunakwenda.
Sasa samani mkuu.
Mungu nakwambia tunakwenda. Nikwambie ngoja kwambie.
Naumwa sana sasa hivi.
Ulivyoniambia Nyanungu huendi na kuhakikishia mwenyekiti kwamba pote ambale tutakupa tunabeba na maji mtoni tunakwenda naye.
Naumwa sana kiongozi, naumwa. Naalisha kiongozi.
Twende ukawaambia wale wananchi kwamba serikali nchi hii ni hii moja.
Hapana kiongozi. Hapana kiongozi, hapana.
Basi utaona nani?
Naomba mchukue na Heche umwambie hivyo. Maana mimi ni kiongozi wa chama.
Nasema hivi, wewe uliitisha mkutano pale juzi.
Sasa
Kwa hiyo tutakwenda Nyanungu pale.
sijaitisha mkutano kiongozi, mimi nimekuta watu wamejaa pale wakanizuia.
Basi tutawakuta na leo, watawakuta leo. Twende hata tukuta watu wawili.
Hapana kiongozi.
Kwamba mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bwana Ngicho, kwa sababu alizungumza wazi kwamba nilimtambua kifikira kwamba yeye anawadanganya wananchi, kwamba anao uwezo wa kwamba kati ya mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa yeye ndio, yani kwamba chama ndio ajira. Lakini ninavyojua kwamba mtumishi yote wa serikali ukishapewa kwenda kuiongoza serikali, unakuwa unaongoza watu ambao wana vyama na ambao wasio na vyama. Sasa nikamuuliza swali moja kwamba wewe katika maelezo yako umeeleza kuwa una uwezo wa kunanili kwamba hao ndio waajiri wako. Sasa kama una uwezo, hebu tuondoeni hao watu wawili, kwa sababu sasa ndio kama ndio wenye zoezi hilo, ili nimpime uwezo wake. Lakini mimi nilijua kabisa kwamba wazi anadanganya, kwa sababu kama ni swala ambalo limepitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na likasainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni sheria, na akitaka kutusaidia akasawishi wabunge wakabadilisha sheria ile kule bungeni. Yani hapa tuna ujanja.
Eh. Eh?
Hatuna ujanja.
Hamna ujanja. Uongo umefikia mwisho.
Umefikia mwisho.
Eh? Uongo? Nyinyi mlijua hatuwezi kufika. Mimi nimeshuka huku ndani nimetembea.